Ukisalitiwa, ukisalitiwa, taarifa ya nao maumivu yakikukumba, utashindwa kula, utashindwa kulala, roho macho havina furaha, moyo na nakosa raha, atamani ya yanauma, yanauma, chanzo saliti, yanauma, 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 chanzo saliti, yanauma, yanauma, yanauma.
Karibuni sana mwana mama, umerudi tena. Mmefika kwa mganga Konki, Konki wa mambo. Mi nimeshawahi kugeuza mtu, kishundu kikahamia kwenye mdomo, kichwa kikahamia kwenye tako, kisigino kikahamia kwenye kiuno, macho yakahamia kwenye kisigino. Karibuni sana. Nawasikiliza.
Mtaalamu wangu, nimekuja hapa na mume wangu kwamba utusaidie, maana kila tunachokifanya hakiendi, tukifanya biashara haziendi, mume wangu akienda kazini, yaani yeye ni mtu wa kulialia kila siku, yaani hata biashara tunazozifanya inakuwa ndivyo sivyo yani.
We zombi. Kwisha. Najua mmehangaika sana, mmetafuta maisha huku na kule, mmekosa kabisa. Kijana, umetafuta hela, umepambania maisha yako, wameshanyea nyota yako, wajanja wameshaitumia. Mpaka saa hizi ninavyokuambia wewe, hauna mbele wala nyuma. Macho wameshakugeuza, wameweka kwenye kishundu, kwa hiyo huwezi ukaona kitu chochote. Sasa upo serious nikusaidie?
Ndiyo mganga.
Utayaweza masharti?
Yaani we lete masharti yoyote, mi yale tayaweza.
Umejipanga?
Ndiyo, ndio maana nimefika kwako.
Nikisema nendeni mkafanye mambo yenu njia panda, utaweza?
Utashindwa kulala, roho macho havina furaha.
Bosi wangu, mbona nafika hapa nakuta kichwa chini, tatizo nini? Unahuzunika sana, sielewi nini. Kitu gani bosi wangu kimekukuta? Maana ulivyonipokea mara ya kwanza na leo ni tofauti, au ni ile ulisema nakuja kusherehekea ndio imekanseli au kwamba namna gani wakati mwache?
Hapana ndugu yangu Awilo, ni mambo ya kifamilia tu yananivuruga kichwa sana.
Tatizo nini ndugu yangu? Ya tena hapo kwenye familia ndo ndugu yangu, tatizo nini ndugu yangu? Labda unielekeze kidogo tupeane mawazo.
Ni kweli bwana, mimi nilikuwa na mpenzi wangu tunapendana sana, lakini cha ajabu nimekuja kugundua kwamba anatoka na kakaangu.
Kivipi tena?
Ndio hivyo, na cha kushangaza zaidi ni kwamba kaka amekuwa mkali sana nilivyomwambia hayo mambo.
Pole sana bosi wangu.
Asante sana.
Ina maana yeye kaka yako hakujua kwamba yule mwanamke ni mpenzi wako?
Awilo ndugu yangu, ni kwamba kakangu alijua kabisa kwamba yule ni shemeji yake na mimi ndo nilienda kumtambulisha pale.
Hey. Maide mayo. Ina maana walipendana wao kabla hujawatambulisha.
Hata mimi sielewi kaka. Nipo gizani hapa, sielewi chochote.
Ndiyo mganga, nitaweza.
Serious.
Ndiyo.
Nimekupenda. Sasa ngoja niongee na jini wa kwanza, niangalie masharti yake. Utatajirika we ukifaulu. Nina majini matatu, kuna wastani, kuna tajiri mkubwa kama Dangote, kuna matajiri makubwa kama makina Lil Wayne, Maliki Rosi huko. Ngoja niongee na jini. Kama kawaida yako, naomba ninong'oneze. Nimeipenda hiyo. Jini wa kwanza amesema utaenda katikati ya bahari, utanikamatia samaki mgumba ambaye hajawahi onja tendo la ndoa. Utaweza?
Sasa mganga, hiyo samaki nitamjueje?
Kama huwezi masharti, usiwafuatilie waganga sana. Matajiri wana roho ngumu, sio roho ya kike kama hiyo.
Sio kwamba nina roho ya kike. Sasa huyo samaki nitamjueje kwamba huyo ni mgumba?
Ngoja niongee na jini wa pili. Amesema hili sharti ni gumu sana, anataka angalau kidogo sharti jepesi. Nimependa hiyo jini langu. Jini amesema kama utakuwa tayari, kafanye mambo yako na mke wako njia panda. Utakuwa tajiri mkubwa Afrika nzima.
Sasa mganga, hayo mambo ambayo nataka nikafanya na mke wangu njia panda, nafanya mchana usiku.
Hey! Pole sana mwana wetu.
Asante sana kaka.
Pole mwana wetu. Haya ni mapito. Tai mwangu wa mwao.
Naona haya matatizo ya kifamilia yasiwe chanzo cha kuzuia mambo yetu. Nafikiri kwa leo ungesaini ule mkataba, lakini naomba kwa kuwa sipo sawa nitakupigia simu.
Mimi bosi wangu siwezi nikakukataa kwa hili nililolikuta. Siwezi na mimi mwenyewe nikasaini mkataba wakati tayari nimekukuta kwenye misukosuko. Sasa naomba simu yako ikipigwa naipokea haraka sana ili tuendelee na shughuli zetu.
Sawa, nashukuru.
Mungu akusaidie sana.
Asante sana.
Shetani ashindwe, Mungu awe wa kwanza.
Amina.
Wasalipa sana. Haya bosi. Omoyo ujimbaje. Omoyo ujimbaje nkwesho waba wolowolo kuba haraka haraka wamanye enzisere.
Sawa.
Swali lako zuri kijana. Zingatia muda, saa 6 mchana. Na katika masharti mepesi, jini langu leo limekupa sharti lepesi sana. Kuna masharti magumu.
Sawa mganga, tumekuelewa.
Kwa hiyo nikukabidhi dawa, unaweza sharti.
Ndio nikabidhi dawa.
Nimependa hiyo. Ila nikikupa dawa ukipuzia, zingatia vigezo na masharti, utakuja kuwa kichaa wewe. Itakufanyia huko nyumbani mangorongo mbwingo, baadaye ukaja ukaniona mi mganga mbaya. Umaskini bai.
Umwana wa mupina akukulira impepo. Umwana wa mupina akukulira impepo.
E mama, untwilie, unijazie, mjazie kikweli kweli. Kwisha. Lete nikupe dawa, mi dawa zangu nashika mkononi. Mjazie. Sasa kijana, unaweza ukaniacha, ila ukipuzia masharti yatakujazia kweli kweli.
Asante mganga.
Wateja hawana huruma. Mtoto amenawili, mganga nina ugwadu kama wote, hata huruma hawana. Wanataka tu misaada vya bure bure tu. Saizi mchongo ni kuomba mshenyeto tu hapa, haina namna nyingine.